Mjambo mpendwa mtazamaji wa TKTV, matumani yangu ni mzima wa afya popote ambapo unatufata ulimwenguni. Karibisha moja kwa moja mpendwa mtazamaji kuweza kufata kipindi chetu kizuri cha Kazi na Maendeleo ambacho kinaletwa kwenu nami Juma J Masuku, upande wa pili anaitwa ni Pepewe. Mpendwa mtazamaji, yale ambayo tutakwenda kuyaongelea siku ya leo ni kwa maandalizi ya kusherekea siku kuu ya utangazaji pote ulimwenguni ambayo ni tariki 3 mwezi wa 5 ya kila mwaka. Mtandao wa watangazaji tarafani Fizi, REGEFI kwa kifupi, wametembelea hospitali kuu ya Baraka chini ya uongozi wa Jonas Seba Mkiabela. Ilikuwa ni tariki 24 mwezi wa 4 mwaka 2024 ili kugundua changamoto wanazopitia wagonjwa ndani ya hospitali hiyo, wakiwa watangazaji zaidi ya 20 wakiwemo na sisi wa TKTV wakiongozwa na Jonas Seba Mkiabela, waliona ni vema zaidi pindi wanakaribia kusherekea siku hiyo ya tariki 3 mwezi wa 5 waende kutembelea wagonjwa kwenye hospitali kuu ya Baraka wakiwa na mchango wa pesa na vitu mbalimbali ambavyo walienda kugawia wagonjwa ambao wanapatikana katika hospitali hiyo. Watangazaji wote hawakusita kwenda na wauliza mgonjwa baada mwingine ni namna gani anavyoendelea kupata matunzo ndani ya hospitali ya Baraka, ni namna gani waganga wanaendelea kumshughulikia katika hospitali hiyo na changamoto gani ambazo anaendelea kuzipitia mgonjwa huyo ambaye anapatikana katika hospitali hiyo ya Baraka. Mpendwa mtazamaji, endelea kufata TKTV ili uweze kufahamu kipi kilichojiri, uweze kusikiliza maoni mbalimbali kutoka kwa wagonjwa, uweze kusikiliza maoni ya viongozi wa REGEFI, mtandao wa watangazaji tarafani Fizi. Pia uendelee kusikiliza maoni ya viongozi wa hospitali kuu hiyo ya Baraka.
Wandugu, amjambo. Tunakuja hapa kama watangazaji wa journaliste wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi. Tunakuwa na muungano ambao tunaita Réseau des Journalistes de Fizi, REGEFI kwa kifupi, na sisi tuko tunaandaa Journée Mondiale yetu ya Liberté de la Presse tariki 3 mwezi wa 5 ujao. Tukasema kwamba hatutachunga ile siku, acha tuandae activité fulani fulani mbele ya ile le 3 mai. Parmi zile activité ni kuja hospitali ya Baraka kuona wagonjwa, kuwapa pole, kuomboleza nao, kwa sababu sisi tunatumika kwa maredio communautaire, redio za jamii, na jamii ndio nyinyi. Kushe moya ya jamii ambayo tunatumikia ndio nyinyi ambao mnaumwa. Mtu kama anagonjwa iko sawa vile mfungwa, kutoka utatoka, kutumika utumiki. Tukasema tuje hapa tuwape mkono wa pole na tuwahimize kwamba thème hii mwaka tunapewa tuseme sana kwa redio zetu, vyombo vyetu kuhusu mazingira, usafi kote kwenye mtu iko anatakiwa alinde mazingira, sababu baada ya magonjwa fulani mazingira pia inaweza sababisha mtu kuumwa. Na sisi hatukutumwa na mfanya siasa, tumekuja kama vile waandishi wa habari, mmoja wa watumishi ambao wanatumikia nchi, wanatumikia jamii bila kupata msaada wa pesa. Ni sisi tunatumikia raia bénévolement, na kwa sababu ya hiyo tukasema tukuje, hatuwezi kosa kuja kuwaona, tuache angalau sabuni, angalau sabuni tu, angalau sijui mkate. Kwa hiyo mkubali sisi tuwape pole, mpokee pole yetu na tuombe Mungu awasaidie mpone, sababu kesho mtu mmoja alisema hapa bara aseme kufa ni erreur. Kufa ndo hakuna kitu maisha sasa vile ya mbaya sasa vile kufa, lakini kama mtu anaweza ishi, matumaini yapo, unaweza kuwa mambo mengine kama afya inaboreka. Kwa hiyo kwa niaba ya muungano wa waandishi wa habari katika tarafa la Fizi tunawapa pole na tunawaambia kwamba Mungu awaponye na wasaidie muinuke katika magonjwa. Asante. Press.
Pole na magonjwa. Kufika kwa waandishi wa habari wa jiji la Baraka kuja kuona nyinyi kama vile wagonjwa, mnaichukuliaje hili?
Wa TV.
Ndio hivyo nakaribisha kwao, maana tunatoka.
Mbali tulikuwa tunataka pesa tu
Asante. Na ile kusema kama waandishi wa habari wanakuja waangalia, mlikuwa mnaitarajia kweli? Na kuangalia yenu na ile sabuni ambao waliwaletea japokuwa ilikuwa ndogo, mnaweza kuwashukuru wote kwa ujumla namna gani?
Wote tunashukuru Mungu awabariki na kazi zote ziko nazo, Mungu
Asante sana.
Tumeshukuru sana kupokea waandishi wa habari. Hatuzoei kabisa kuwaona wakija kwa malengo kama na haya ya kuja kutizama wagonjwa. Tumefurahi sana kwa tendo hili.
Huenda kulingana na kazi ambayo mnakwenda kuipitia katika kazi ya kutunza wagonjwa baada ya MSF kuondoka, namna gani, matatizo gani ambayo mnakwenda kabiliana nayo?
Baada ya MSF kuondoka, tumekubaliana na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni ya kufatana na idadi ya wafanyakazi. MSF ilipokuwa hapa ilishawishi serikali kuajiri wafanyakazi wengi, kwa sababu MSF ilikuwa na uwezo wa kuwalipa, kuwapa mishahara. Lakini wakati MSF ilipoondoka, mishahara ilipita inashuka kabisa. Hapo wafanyakazi wanategemea sasa michango ya wagonjwa na imekuwa ni midogo, hairidhishi wafanyakazi. Hiyo ni changamoto la kwanza. Changamoto ya pili inatokana na madawa. Unajua MSF ilikuwa inaleta kila kitu hapa. Ilikuwa inaleta dawa, ilikuwa inaleta vifaa mbalimbali. Na MSF ilipokwenda inabidi hospitali pia itafute dawa kupitia pesa hizo za michango za wagonjwa. Na wagonjwa hao ambao walikuwa walitunzwa kwa bure, walikuwa wakitunzwa kwa bure kwa niaba ya MSF. Ghafla MSF ilipoondoka, inabidi waanze lipa. Na unajua mtu ambaye amezoea mambo kutunzwa bure, ghafla unamwambia anza kulipa, inaonekana kuwa mzigo. Wagonjwa huwa wanalalamika, wanalalama eti kwamba pesa ni nyingi, hawana pesa, wanahitaji matunzo ya bure, wakati haiwezekani tena kutunza bure, kwa sababu inabidi tununue dawa, tununue vifaa, tufanye ukarabati wa miundombinu. Na pia changamoto lingine ni umeme. Hospitali yetu inatumia nguvu za umeme nyingi sana, na hapo tunatumia umeme wa generator. Sasa generator inatumia mafuta, petroli, essence, mazutu. Alafu kama mnavyojua bei ya mazutu mara kwa mara siku zinavyokwenda bei inazidi kuongezeka, na mashini zenyewe siku zinavyokwenda zinazidi kuchoka na zinaongeza kasi ya kutumia mafuta, na hiyo inakuwa changamoto kubwa kwa hospitali kupata nguvu za kusapoti hiyo gharama ya mafuta. Na mnavyojua hapa tuna vyombo vingi ambavyo vinategemea umeme. Tuna maconcentrateur za oxygen, kuna vyombo vya maabara vya laboratoire, tuna ecography. Vyote hivyo vinategemea umeme. Hiyo pia ni changamoto kubwa. Na changamoto nyingine ni wagonjwa wengi ambao wanajisi hawana uwezo, mara wanatoroka. Kuna visa vya wagonjwa kutoroka baada ya kupata matibabu, wanapewa facture, wanajikuta hawana uwezo na wanaamua kutoroka, wanaingiza hospitali kwenye hasara ya gharama. Changamoto nyingine, wapo wagonjwa ambao wanaokotwa, watu anaokotwa huko na watu wenye roho njema wanamleta hapa hospitali.
Baada ya kumwacha hapa, wanaondoka, mara hatuoni ndugu, hatuoni marafiki. Mtu huyo tunamtunza, anapona, na wakati mwingine unakuta anakosa pesa za kulani. Wakati mwingine kwa bahati mbaya mtu kama huyo anaweza akafariki, tukakosa hata mtu wa kuja kuchukua maiti. Ikawa gharama ya hospitali, gharama kama double vile. Tunakuwa na gharama ya kutunza, tunakosa nani atalipa, pia tunaingia katika gharama ya kuzika. Hizo ni mojawapo wa changamoto ambazo tunakutana nazo.
Labda tofauti na changamoto.
Fahamisho kuwa mpendwa mtazamaji wa TKTV, acha nikufahamishe kidogo kuhusu Rejefi. Rejefi ni mtandao wa watangazaji tarafani Fizi ambao unahusika kupigania haki ya mtangazaji, kila mtangazaji kujua mapashwa yake na kuwaweka watangazaji wote kuwa pamoja kama vile ndugu. Rejefi pia inahusika kwa vitu mbalimbali, mpendwa wa mtazamaji, kama vile kuweza kuwafundisha watangazaji namna watakavyokwenda kutumika kazi yao ya utangazaji kwenye jamii na sehemu mbalimbali. Ili kusherekea sikukuu hiyo ya utangazaji pote ulimwenguni, Rejefi ambao ni mtandao wa watangazaji tarafani Fizi imepanga kucheza mechi ya kirafiki na wasanii wa Baraka Flavor ni hapa mjini Baraka. Mpendwa mtazamaji, ni mwisho wa kipindi chetu hichi cha Kazi na Maendeleo ambacho kimeletwa kwenu nami Juma J Masuku. Upande wa nyuma ya kamera ameshikilia ni Pepewe ambaye anaendelea kusukuma gurudumu, ambaye anaendelea kuizunza kamera. Mpendwa wa mtazamaji, usikose kulike, kushare, kusubscribe channel yetu ya TKTV. Tunahitaji tuwe bora zaidi ya jana. Tuachie komenti yako hapo, utuambie namna gani tunaweza kwenda kuboresha kazi zetu za utangazaji kwenye kituo hichi cha matangazo cha TKTV. Acha ni kuachie salama na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kukutawala pale pote ambapo unapatikana ulimwenguni. Asanteni.